Ulimwengu mzima, na kwamba ni mfano wa umoja mtakatifu kati yake Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, ndoa isiingiwe kwa mzaha au bila fikra nyingi. Ndoa inafungwa mbele za Mungu baada ya kutafakari sana sababu zilizomfanya aianzishe. Ilianzishwa kwa manufaa ya wote wawili na maisha ya pamoja ya mwanaume na mwanamke kusudi waweze kushirikiana na kusaidiana. Ilianzishwa kuwawezesha mwanaume na mwanamke kujenga nyumba pamoja na kuwalea vyema watoto wao katika kumjua Mungu na njia zake. Zaidi ya hayo, ndoa ilianzishwa kwa ustawi wa taifa, maana ndoa inapoheshimiwa watu wametosheka. Walakini ndoa isipoheshimiwa taifa linashindwa kufanikiwa.
Wendo na nĩma nĩ wendo ũtũmaga wĩtanio na niĩ, na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ. Rĩmwe niĩ ngiraga ngĩciria kawendo koragwo hana atĩa, karĩ hinya ũrĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ, ti-itherũ wendo nĩguo Ngai. Niĩ ndiarĩ wa itũũra rĩanyu, ona ndwarĩ wa ndĩra citũ, no nĩkĩ ũndũ gĩakũrutire kwanyu ũkĩotha moko-inĩ makwa.
Basi kuweza kuitambua mibaraka hiyo, mume na mke inawapasa kupendana, kuheshimiana, kusaidiana na kuelewana, kama vile Paulo alivyowaandikia wa
Lead me, I will go. I will stand strong beside you, no matter how hard the wind might blow. Our love will last forever, like this diamond on my hand. 'Cause I was born to be your woman.
You were made to be my man.
You're the breath in my body. You're the blood that's in my veins. You're my strength when I grow weary. You're my shelter when it rains. Our love will last forever, like this golden wedding band. 'Cause you were born to be my woman, and I was made to be your man.
Ciana ici cierĩ Welcome. Ciana cia mahathae welcome. Hapa. Kifua peke yake.
We are bound by God forever. We're part of a bigger plan. 'Cause I was born to be your woman.
And I was made to be your